Alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahu libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, wa man yudawim yankashif lahu alghita, fakam li rabbi min ayadin wa ni'am sabigatin ala alwara mahdha alkaram, wa a'zamu an-ni'mati hadiyu alkhalqi lidinihi alislam dinil haqqi, فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. أحباب النبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shekhe wangu muqaddimu alhafli, hizo ulizosema hapa zote mimi naitikia amin, sina hata moja, sina, ni dua tu. Na mimi kwa kistaji anasema amin, Mungu amjalie Shekhe al-Allama. Mengine ni majina tu ndugu zangu. Wamejisemea watu wa aqida, wanasema alishtiraku fil ismi la yani alishtiraka fil wasfi, kushirikiana katika jina haikusudi ndo sifa zenyewe mtu anazo. Wengine jina tu. Sasa msie mkaona mkashtuka, ni jina tu nimepewa na mimi nimeitikia ni amin. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfano khamru dunya wa khamru al-akhirah, mfano wake pombe la duniani na pombe la akhira. Khamru dunya murratu ta'ami karihatu raiha mudhhibatun lilaqli. Pombe la duniani hapa uchungu, ladha yake ukilitia mdomoni ni uchungu, lakini pia harufu yake yachukiza, lakini pia ukilinywa akili inaondoka. Kwa lugha sasa vijana wanasema soda mweleka, wameibadilisha hivyo, yani wameiondoshea uzito. Ukiinywa akili zinakuwa fyatu, au sio wewe tena. Hatua tatu unarudi nyuma, moja unapiga mbele. Lakini je, pombe la akhira ni vipi? Wanasema kwamba ni hulwu at-ta'ami, lina tamu shekhe, ukilitia mdomoni hutaki kulitoa. Alafu harufu yake inavutia, ile ikipita tu glasi yake hapo unatamani, hutaki kujua nini ile. Lakini tantaliqul alsunu bilhikmati inda shurbiha, lile la akhira bwana ukilipiga ni hikma tu zinatoka, lulu za maneno. Ndio tofauti yake. Ndugu zangu, tuko katika hadhara Bwana Mtume Muhammad, na tumemkusanyikia Bwana Mtume yule mwenye kitabu kikubwa Ar-Risalatul Jamia, ambapo kwamba bei yake ni shilingi 500, lakini kitabu kikubwa sana. Ukienda madukani mule kinauzwa 500 tu, 500 tu bwana, lakini ni kitabu kikubwa mno, hakuna mfano, cha Sayyidi Ahmad bin Zain al-Habashi. Alituambia maneno tuishi nayo mawili tu ya kumhusu Bwana Mtume Muhammad. Akatuambia wa annahu ta'ala ba'atha sayyidana Muhammadan abdahu wa rasulahu. Lengo nini? Lihidayati nasi walitakmili maashihim wa maadihim. Hapo tu Allah subhanahu wa ta'ala, lengo la kumleta Bwana Mtume Muhammad amemleta ili watu waongoke, yani wajitambue kuwa wao ni binadamu, ni kazi ya Bwana Mtume. Waweze kuheshimiana, ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Viongozi wapewe heshima yao, watoto wapewe heshima yao, watu wazima wapewe, ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Dunia ipate kuwa nzuri, ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Ukiona watu wanasema tunataka amani, tunataka nini, alofundisha ni Bwana Mtume Muhammad. Lihidayati nasi, ili ya kuongoza watu wawe kwa maana ya utu, ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio ukiona tumekaa hapa tunakusanyika kutaja jina hili, huyo tuliomkusanyikia ni Bwana Mtume Muhammad. Lengo ni hilo, dunia iwe nzuri, maisha yawe mazuri, Lakini pia wa maadihim, na pia kurejea kuwe kuzuri, ndiyo kazi aliyokuja kuifanya Bwana Mtume Muhammad. Ukiwaona watu hapa wanakuwa na akili sawa sawa, wanakuwa barabara, wanatimia, ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa ndio tukikaa hivi tunakumbuka wema huo, kazi kubwa mno aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika masala yanayoitwa tahammulul masuliya. Katika maisha lazima kuna kitu kinaitwa tahammulul masuliya, kubeba shida za jamii, haja za jamii uzichukue uwe nazo, ndio tahammulul masuliya. Kila mtu kwa nafasi yake, mwenye elimu atahammulul masulia, mwenye uwezo atahammulul masulia, alokuwa na utaalamu fulani abebe kuiokoa, kusaidia jamii kwa ule utaalamu wake. Ndio kazi aliyofanya Bwana Mtume Muhammad. Na unajua ni kwa nini kuwa hivyo? Lazima ipatikane watu wafanye tahammulul masulia, kubeba mambo ambayo jamii inahangaika au vijana wamekosa mambo fulani, lazima watokee watu wa tahammul masulia wayabebe. Kwa sababu gani? Kwa sababu thumma latusaluna yawma idhin. Hii aya ikiteremka, mabwana, iliteremka kwa watu msikiti wao ni msikiti wa mchanga wa baharini na changarawe umemwagwa. Inateremka kwa, sio kama sisi mazulia hivi na mafeni na ma condition imeweka, mmeweka vigae kila sehemu mashaallah. Iliteremka kwa watu ambao wanaishi kwa vyeusi viwili, al-aswadani, tende na maji. Wanaambiwa mida mmepiga hizo ni neema, mtaulizwa. Haya, hebu sisi tujiulize ni vipi? Ikiwa watu walikuwa wanaishi kwa tende na maji wanaambiwa ni neema, mtaulizwa. Sisi ni vipi? Sheikh Musa, mnakaa mnaishi kwenye vitanda kaannakum tatakallabuna fil bahr, mnaishi katika vitanda, mtu akiona kama ni bahari, kumbe mtu ni kitanda akaweka kile. Hizo ni neema, mtaulizwa. Nafikiri madangu hii iwe ni hiyo tu, nisirefushe sana, iwe ni hiyo tu. Mada ni thumma la tusaluna yawmaidhin ani, ni neema mtaulizwa nazo. Kuna mfalme mmoja alitoa wasia alipokaribia kufa, akatoa wasia akasema kwamba yeye akifariki kaburi lake kabla ya kuzikwa likishachimbwa, atiwe mtu mle siku moja alale, siku moja usiku mmoja alale. Akishatoka yule mtu, yeye ndo aende kuzikwa. Alitoa wasia huo, anawaambia wanaye, jamani, mimi nikifa kaburi langu mkisha kulichimba musende kunilaza mule mpaka alazwe mtu siku hii usiku mmoja, alafu ndo na mimi niende mkanilaze mule mkanifukie. Miaka ikapita, mfalme akafa. Baada ya kufariki, watoto wakasema kwamba wasia baba alioandika ni kwamba yeye kabla hajatiwa mwanandani pale kulazwa mule kufukiwa, atafutwe mtu akalale, na ni kazi ngumu. Vijana wakasema wasia lazima tutekeleze. Wakatangaza donge nono mno, atakayelala mule, kila mmoja akiguswa anakimbia. Nani akalale kaburini? Kuna watu wataka ile kwenda kuzika hawaendi kwa sababu wanaogopa pale makaburini eti ni ofisi ya Israeli. Yale maneno kwanza sio Israeli akai makaburini. Ofisi ya Israeli ni hospitali. Anakwenda mtu mzima anarudi maiti. Ile ndio ofisi. Ikiwa ni ofisi usiende kuangalia wagonjwa kule. Kule ndio ofisini kwake kule. Mnampeleka mtu mzima nyumbani, mkirudi mnalia. Akatafutwa watu, tafutwa tafutwa, kila mmoja anaruka. Nani akalale kaburini? Hakuna. Labda alilala yule mmoja alikuwa anatafuta sehemu ya kuvuta bangi ikakosekana. Alitafuta tafuta sehemu ya kuvuta, akakuta kuna kaburi limechimbwa, akasema hapa hapa. Akajitumbukiza pale, akaanza kupiga bangi yake. Maaskari wanapita wakasikia harufu, kufuatia kufuatia, wakakuta mtu kaburini. Unafanya nini wewe hapa? Akasema jamaa, salala, akhira tumekuja mpaka huku mnatufuata, duniani tumekimbia, tumekuja akhira na kwenyewe mnatufuata. Eti kaburini mule ni akhira, polisi wanamfuata labda yule, lakini mtu atimamu hawezi akalala kaburini.
Sallu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi akatafutwa akapatikana bwana mmoja, alikuwa anamiliki shoka moja na kamba ya kufungia kuni zake na nyumba. Ile nyumba kungoja kufa mnaijua eh? Maana kuna nyumba mtu akitizama sema huyu anaishi anasindikiza uishije huyu. Ile nyumba mnaita mbavu za mbwa au nyumba kungoja kufa. Ya maana kuna nyumba ukiishi wanaokuangalia sema huyu anangoja kufa huyu. Sasa akafuata yule bwana akaambiwa, bwana, kuna donge pesa nyingi mno, lakini pesa hizi uende ukalale kaburini. Yule bwana akaruka, haiwezekani. Watoto wakamfuata, baba, hapo ndo tushawini, unataka zari gani zaidi ya hili? Hili ndio zari, utapata pesa hujawahi kuziona maishani. Na wala watoto ni mtego, kwa sababu anajua hata akifia mule mzigo watapokea wao. Sasa wanamshawishi kwa nguvu zote akalale.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio mabwana, watoto msipowafundisha dini wanaishi na nyinyi kwa staili hiyo. Yaani wote muona anakuja na kusalimia, unafikiri ya kawaida, kumbe anasema hufi mzee, tugawane vyetu. Wamezesheni dini kabisa, wamezesheni dini hawa. Mida kuna walimu wamejitolewa na tahamuli masuhulia hayo, japokuwa wamekuwa leo wanaonekana ni tatizo katika jamii. Yaani ukiwa mwalimu wa dini eti umekosa kazi unatafsirika hivyo. Sasa kwa kuwa wale hamwaheshimu, wale mnawadharau, niendeleeni tu muone. Sukari mtaugua mno, chumvi mtaugua mno, majani ya chai mtaugua mno. Tiba ni walimu kabisa. Basi baada ya kushauriwa yule mzee na watoto wake, akakubali, akaingia kulala kaburini. Lakini makaburi yale yalikuwa ni marefu, sio kama ya sasa, ngazi ndefu, alafu unashuka chini kule. Uje tena, uje tena. Jazakallahu khair.
Swalini Mtume.
Basi akaenda kalala yule mzee usiku mmoja. Asubuhi yake wanakuja wale mabwana na ngazi, bwana toka, wakateremsha ngazi, toka bwana. Alipopanda ngazi wakaambia, haya twende sasa kwenye jumba la mfalme ukapokee pesa zako. Yule bwana akatimua mbio, wakashangaa, na amekuwa na kichani ni huyu, maanake si kulala kaburini si jambo jepesi, mbio hataki. Bwana simama bwana, ukachukue pesa. Wapi jamaa, mbio. Serikali ikabidi watumwe vijana ambao wanaweza kumtafuta, akapatikana, wakamtafuta, akakamatwa, akaletwa na kamba, hataki kwenda kuchukua pesa. Nyinyi mtaona kama ni mchezo eh? Hivi kuna mtu anakataa donge kweli? Alikuja Mama Samia, Mwenyezi Mungu amjaze kila la heri, mama yetu yule, walitaka kuuana watu viongozi wa dini, walitaka kusichapa. Nini? Ukienda kwenye chai kuna mzigo, kwenye chakula cha mchana kuna mzigo, ukienda kuna sehemu maalum ukiitwa kuna mzigo. Watu walisahaulika mpaka hata mimi kanisahau. Huyu bwana anafungwa kamba akachukue mzigo wake hataki. Akapelekwa kwa kaka mkubwa wale watoto wa mfalme, akaulizwa, we vipi, mbona tunakuleta uje uchukue pesa zako utaki? Akasema, nyinyi mi pesa sitaki, yaani sitaki hata kwa namna yote, sitaki kuzichukua. Kwa nini? Akamwambia, mimi nilipolala kaburini wamekuja malaika wakaniuliza maswali, na mimi sina ninachokimiliki ila kamba yangu, shoka yangu na mbuzi wangu na nyumba na vitu vinne tu. Nimeulizwa usiku mzima. Shoka ile ikaanza kuulizwa, wewe shoka ulipata wapi wewe? Yule aliyokuuzia unajua alipata wapi? Ni ya halali ile. Ile kamba uliuziwa sawa ni fupi ile, lakini unajua ilipatikanaje? Yule aliyokuuzia akaitoa wapi? Yule mbuzi unaompata unamfuga yule, haendi kula majani ya watu, anakula majani ya halali yule. Anasema usiku mzima nimeulizwa nyumba na shoka ambayo haina thamani na kamba. Leo nataka mnipe pesa? Sitaki. Thumma latusalunna yawma idhin, tuandaeni majibu hayo. Uandae majibu katika umri wako, uandae majibu katika mali zako.
Uandae majibu katika familia yako, uandae majibu katika akili Mwenyezi Mungu amekupa wewe. Una elimu, una nafasi, una uwezo, andaa majibu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh Ismail, Allah akulipe kila la kheri. Kila mmoja alitambua hilo kwamba atakwenda kuulizwa kwa yale aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakushukuru Sheikh Ismail, ingawa umetukataza tusikuite majina hayo, sisi tutaendelea kumuita tu.